Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti pindi tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Wengi wetu tunafahamu huu ni msimu wa sikukuu za kufunga ama kumaliza mwaka, lakini pia maandalizi ya sikukuu za kufungua mwaka mpya wa 2024. Mambo ni mengi sana katika ulimwengu wa burudani na tunahakikisha yote unayapata na yanakufikia popote pale ulipo. Moja kati ya jambo kubwa sana ambalo limejitokeza ni uzinduzi wa uwanja mpya, I mean uwanja uliofanyiwa marekebisho wa Amani Stadium ambayo ni inaitwa ni Abeid Aman Karume Stadium, ilikuwa inaitwa hivyo zamani, na jana mara baada ya uzinduzi ukabatizwa jina jipya kwamba ni New Amaan International Stadium, wakati pia wakiutambulisha vema kama New Amani Complex, kwa sababu wanasema ni zaidi ya stadium, kwa sababu kitu kinachofanyika pale ni zaidi ya viwanja peke yake, na mambo yanayofanyika ni zaidi ya michezo, kwa sababu kuna malazi hapo, kuna vitu mbalimbali. Of course umekuwa ni uwanja wa kisasa sana kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Sasa moja kati ya watu ambao walikuwepo katika kusherehesha tukio hilo, main performer alikuwa ni Diamond Platnumz, kiachilia mbali akina Khadija Kopa ambao nao walionyesha uwezo wao, lakini mtumbuizaji mkuu ambaye alikuwa akisubiriwa na watu wengi zaidi ni Diamond Platnumz. Alitumbuiza, alifanya show moja amazing, bonge moja la show mbele ya waheshimiwa, lakini pia watu kibao ambao walikuwepo pale. Sasa mara baada ya show, masaa machache baadaye alionekana Mheshimiwa Mwana FA Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa Tanzania bara, I mean kwa Tanzania, akishikana naye mikono na kusalimiana. Lakini hakuishia hapo tu. Baadaye kwenye ukurasa wake wa Instagram akaja akaweka sehemu ya performance ama sehemu ya show ya Chibu De Chibu Dangote na kuandika maneno yafuatayo: bado mpira sasa, ila kusema la ukweli, hata wachezaji wakisema wamechoka hawajisikii kucheza, mi roho yangu nyeupe kabisa. What a show. Salute Diamond Platnumz. Simba ni Simba. Akaweka salute, akasema hii ni kwenye uzinduzi wa uwanja mpya wa Amaan hapa Zanzibar. Asante sana Dr. Mwinyi na serikali unayoiongoza ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa matengenezo haya makubwa. Miundombinu ya michezo imeimarika kibabe sana. Akaishia hapo. Huu ni ujumbe ambao umeenda kutuma message kwa maeneo tofauti tofauti, na umekuwa ni ujumbe ambao umepokelewa vema na watu wengi sana. Ikumbukwe kipindi cha nyuma tu hapo akina Baba Levo na baadhi ya wafuasi wengine wa WCB walimshutumu ama walimshutumu Mheshimiwa Mwana FA kwamba ni kama hajali jitihada za Diamond Platnumz, lakini pia hampendi Diamond Platnumz na ndio maana hakumpost kwenye official post yake baada ya kupokea tuzo. Wakati huo huo Harmonize na yeye mwenyewe alipostiwa Insta story, Diamond Platnumz alipostiwa Insta story, lakini baada ya kupostiwa Harmonize wakaibua maneno upande wa WCB kwamba Mwana FA hampendi Diamond Platnumz, which is totally wrong. Sasa hapa ni kama amekuja kukata ngebe sasa, kukata yale maneno ya kina Baba Levo, na yeye ndiyo mtu wa kwanza ambaye amekuwa ni sehemu ya watu walio comment kwenye posti hii. Baba Levo akasema umenifurahisha sana sana Mheshimiwa Naibu Waziri, akaweka alama ya kushukuru. Lakini watu wakasema chawa kama chawa, sasa chawa kama chawa. Wengine wanasema sababu dingi yako kasifiwa, na akasema acha kumsumbua mheshimiwa, next time comment kwa herufi ndogo. Mwingine akasema chawa tena, akasema sasa bwanako kasifiwa na wewe umefurahi. Wengine akasema ndio ulichokuwa ukikitaka, sasa huyu hafanyi kazi kwa mihemko yenu. Lakini baadaye Lava Lava naye akaweka alama ya kushukuru. Q Chief akasema simple and nice, safi sana. Mwingine akasema hivi, ingekuwa hauko serikalini nadhani ungesema ukweli. Show kama anasema show kama watu wanaaga msiba. Umeona eh? Akaweka hiyo, lakini huyu hapa akaja Mwana FA akaja akamjibu, wengine hatajajibu, huyo akaja kumjibu kwamba ameogopa kumpondea Diamond Platnumz kwa sababu eti yuko serikalini, lakini show ilikuwa ni mbovu. Sasa Mwana FA akaja akamjibu akasema, unaamini unaweza kuwa na ufahamu wa kutambua show kali ni kunizidi, si ndio? Akamuuliza swali hilo. Kumekuwa na comments nyingi sana. Mwingine akasema achana naye kaka. Mwingine akasema mheshimiwa, kuna watu wala sio wa kuwajibu, unapoteza muda wako tu. Diamond Platnumz kafanya show ambayo haijaendana na viingilio vyenu, yaani hii hamna hamna ni 50K nomo. Mwingine akasema mheshimiwa, unabishana na mtu DP kaweka mbwa, hizo akili zake unahisi zitakuwaje? Mwingine akasema show imepoza kama watu wanaagamaiti, alafu ufosi watu ni kali, huu ni uongo bwana. Mwingine akasema mheshimiwa, unabishana na mtu ambaye DP tu kaweka mbwa, achana nao. So comments zimekuwa ni nyingi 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 mno, na kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Ngoja niguse mbili tatu tena hapa kabla hatujaendelea mbele zaidi. Mwingine akasema kaka, hiyo saundi angekuwa king na hisi ungesimama kaka. Mwingine akasema sema nini mheshimiwa, unaga baya, uzuri wako wewe huwa ni mkweli daima. Mwingine akasema hakika ni bonge moja la show. Mwingine akasema sasa hapa nadhani midomo wanabidi kuifunga, wale waliokutusi sijui wataweka wapi nyuso zao. Wakati mwingine moja kati ya watu ambao nawaheshimu ni wewe, bora kunyamaza tu. Mwingine akasema bila povu lakini tumefurahi na show sio mbaya. Mwingine akasema Benjamin Mkapa kuna vya kuiga hapa. Mwingine akasema kafanya show nzuri sana, big up mheshimiwa, kwa kweli wewe huendeshwi na mihemko ya watu. So wengi wamempongeza Mwana FA kwa hiki alichokifanya, lakini pia nadhani imetupa picha ya nini na sisi tunatakiwa kufanya pale waheshimiwa wanapokuwa wanafanya kazi zao. Hii ni kutokana na kwamba mwanzo pale akina Baba Levo na timu nyingine ya WCB walizungumza mambo mengi sana kumhusu jamaa, lakini mwisho wa siku amekuja kuwaumbua kwa vitendo zaidi, na ni wazi kabisa kwamba yeye alifurahishwa na hicho. Lakini si hapo tu, bado akaenda kwenye Insta story yake akaweka tena posti ya Diamond Platnumz na ya show ya Diamond Platnumz na kaandika noma sana hii. Lakini pia ya maana hakuishia hapo, akaweka kwenye official posti zake, lakini bado pia akaweka kwenye Insta story yake. Ni dhahiri kwamba alifurahishwa na show, alifurahia alichokiona, lakini pia ameonyesha ni kwa kiasi gani Tanzania tunatakiwa kuthamini vya kwetu, lakini pia tunatakiwa kuwapa nguvu na heshima kubwa sana hawa ambao wanalipambania taifa letu, kutuwakilisha kimataifa zaidi na kuhakikisha tunasonga mbele zaidi. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment hapo chini. Una kipi cha kuzungumza? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment, maana sisi tuko nawe sambamba. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV, maeneo yote unatupata kwa jina hilo. Comment yako ni muhimu zaidi. Una kipi cha kumwambia Diamond Platnumz, Baba Levo pamoja na Mwana FA? Tuandikie hapo. Hatua TV with you everywhere.